Mpendwa mtazamaji, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri na kwamba tena leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametukutanisha pamoja nawe katika somo zetu za siku 10 za maombi, na leo tunafikia somo la 7. Naamini kwamba tena siku ya leo tutaweza kushiriki baraka za Mungu pamoja nawe mahali pote ambako unapatikana. Hivi tu tujiandae katika somo hili tunapoingia katika maombi. Tuombe. Baba wetu mtakatifu mwema, tunatamani utufundishe tabia ya wema na utuwezeshe kuwa wema katika somo hili, tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Na kukaribisha tena, nina furaha kubwa moyoni kukutana pamoja nawe tunapokuja kushiriki baraka za neno la Mungu pamoja nawe mahali pote ambako unapatikana. Sijui unakuwa katika hali gani, lakini tambua tu ya kwamba Mungu ni mwema katika maisha yetu na kwamba wema wake hauna mipaka na Mungu atakutendea mema. Kwa hivi karibu katika somo la 7, somo ambalo linakuwa na kichwa kinachosema tamani ya kuwa mwema. Tamani ya kuwa mwema. Somo hili ni somo la pekee ambalo natamani ulifuate mpaka mwisho wake. Litakuwa fupi lakini lenye maana sana katika maisha yetu, mimi pamoja na wewe. Tunapozungumzia kuhusu somo hili, tumepewa fungu kuu ambalo limetuingiza katika somo hili. Ni fungu hili la Yohane, sura yake ni ya 13, katika fungu lake la 35. Yohane 13 katika fungu la 35 inasema yafuatayo: na hivi ndivyo watakavyotambua ya kwamba nyinyi mumekuwa wanafunzi wangu, wakati ambako mtaweza kupendana nyinyi kwa nyinyi. Linakuwa rahisi sana kwa namna hiyo. Kwa hiyo watatambua ya kwamba nyinyi ni wafuasi wangu kama mkipendana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo somo hili litaenda kutuonesha sifa, mojawapo ya sifa ambayo inahitajika kwa wote ambao wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na sifa hii ni sifa ya kuwa wema. Kwa nini Mungu anatuomba tuweze kuwa wema? Unaposoma katika Biblia, katika Zaburi ya 145 katika fungu lake la 9, maandiko matakatifu inasema ya kwamba Mungu ni mwema kwa watu wote na rehema zake ni juu ya kazi zake zote. Mungu ni mwema. Wema ni tabia ya Mungu. Hata pia Yesu mwenyewe alikuwa anajiita mwema katika Yohane 10 katika fungu lake la 11, Yesu mwenyewe anasema kwamba mimi ni mchungaji mwema, kwa sababu mchungaji mwema anatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo zake. Yesu anajitofautisha na wengine wachungaji katika sifa yake ya kuwa mwema, na ndio maana anajiita kuwa mchungaji mwema. Kwa hivi basi, unaweza kujiuliza maana ya neno wema inatamani kuzungumzia nini? Watu wengi na tangu zamani walijaribu kutafuta maana ya neno wema, lakini haikuwa rahisi. Wanafalsafa wengi wanajaribu tu kuweza kusema na kueleza maana ya neno wema kwa maelezo mengi, lakini tunapoingia katika Biblia, maana ya neno wema inaonekana sana kupitia matendo. Kupitia matendo. Kwa hivi, kwa mtazamo wa maandiko matakatifu, hatuwezi kuzungumzia wema pasipo kutazama matendo. Hatuwezi kuzungumzia mtu mwema pasipo kutazama matendo. Hatuwezi kumzungumzia Mungu mwema pasipo kutazama vile ambavyo Mungu anavitenda. Kwa hivi wema unaonekana sana katika matendo. Na tena kitu ambacho uweze kukijua ni kwamba wakati tunapozungumzia wema, sifa hii ndiyo inamaanisha matendo yote ambayo Mungu anayatenda. Vyote ambavyo unavijua kwamba Mungu anavitenda vinaingia katika neno moja ambayo inaitwa wema. Ni kusema wema unachukua huruma, unachukua rehema, unachukua uvumilivu, unachukua ukweli, unachukua fadhili, unachukua neema. Hivi vyote vinaingia katika neno moja ambayo inaitwa wema. Na ndiyo maana wakati ambako wema wa Mungu unapomsamehe mtu ambaye ni mzambi, ambaye ametubu, hii ndiyo inaitwa rehema. Na hiyo wema wa Mungu Unapomsaidia mtu ambaye anakuwa katika ziki, ni hiyo ambayo inaitwa huruma. Na hii wema wa Mungu wakati ambako unapochukuliana na waasi, Mungu anapoendelea kuchukulia watu ijapokuwa wanakuwa wabaya, hii ndiyo inaitwa uvumilivu. Inaitwa uvumilivu wakati Mungu anapochukulia watu ambao ni waasi. Lakini pia wakati Mungu anapotimiza ahadi zake, hiyo wema wake inaitwa kwa wakati huu ukweli. Lakini pia wema wa Mungu wakati ambako unapowaponya, unapowahudumia masikini, hayo ndiyo inaitwa fadhili. Na hiyo wema wa Mungu wakati ambako unakutana na mtu asiyestahili, mzambi kabisa, hiyo ndiyo inaitwa neema. Kwa hivi unaenda kutambua ya kwamba wema inachukua vyote ambavyo Mungu anavitenda, inaviweka katika neno moja ambayo inaitwa wema. Na ndiyo maana utaenda kutambua kwamba wakati ambako Mungu anatuomba tuweze kuwa wema, kwa neno moja tu Mungu anatamani kutuambia kwamba tuweze kuiga tabia zake, tuweze kuiga tabia zake, tumfanane yeye. Lakini unaweza kujiuliza swali, itaanjaje mwanadamu kuwa mwema? Itaanjaje mwanadamu kuwa mwema? Namna gani tutaweza kufikia wema huo? Ukisoma katika Wagalatia sura yake ni ya 5 katika fungu la 22 inasema ya kwamba tunda la Roho ni mapendo, furaha, salama, uvumilivu, wema, neema, uaminifu, upole na kujizuiza. Hiyo ni tunda la Roho. Kwa hivi enda tu kuelewa ya kwamba hatuwezi kujikaza kuwa wema, kwa sababu tunawasikia watu wengi wanasema nimejikaza, nimejikaza kuwa mwema, nimejaribu kumsaidia huyu, lakini na mimi nimefika mwisho wangu. Ndiyo, unaweza kujikaza kuwa mwema, lakini utachoka, kwa sababu wema sio tabia ya kujikaza. Wema ni tabia ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ndiyo inazalisha wema katika maisha yetu, na haiwezekani kabisa kwa mtu yoyote kujikaza na kuwa mwema na kufikia wema huu. Haiwezekani isipokuwa tu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivi basi, natamani kukuambia kwamba matokeo ya wema katika maisha yetu ni makubwa sana. Wakati ambako tumekuwa watu wema, wakati ambako Roho Mtakatifu amezalisha tabia hii ya kuwa wema katika maisha yake, matokeo yake ni makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wema inakuwa ni kitambulisho kia ushuhuda mkubwa sana katika maisha yetu. Na ndio mfungo ambalo tulipewa ya kwamba hatuwezi kutambulika kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu. Hatuwezi kutambulika kwamba tumemwamini Yesu Kristo katika tabia zingine isipokuwa tu wema. Kwa hivyo wema unakuwa wa maana sana katika maisha yetu, kwa sababu inakuwa ni kitambulisho kia ushuhuda wetu, na watu wengi watatushuhudia kupitia tabia yetu, sio maneno tu. Tunaweza kukariri mashairi, tunaweza kukariri amri 10, tunaweza kuimba mafundisho hiki na kile, tunakiimba kwa midomo, lakini tabia ya wema isipoonekana katika maisha yetu, haitawezekana watu kutushuhudia kwamba kwa kweli tumemjua Kristo. Lakini pia utajua ya kwamba wema inakuwa ni kitambulisho ya tabia ya Mungu ambaye tunamwabudu. Najua miungu zimekuwa nyingi, na hata kama watu wote wanatamka jina la Mungu na watu wote wanasema Mungu, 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 lakini ujue Mungu unayemwabudu atajulikana kupitia tabia yako ya wema. Kama wewe si mtu mwema, Mungu ambaye unamwabudu hatakubalika na hataaminika. Lakini pia tujue kwamba wema unaleta furaha na faraja katikati yetu, kwanza sisi binadamu, lakini pia inamletea Mungu furaha na faraja kubwa sana. Kwa hivi tuombe Mungu atuwezeshe kuweza kuwa watu wema. Ombi langu ni kwamba Mungu atuwezeshe, mimi pamoja na wewe, ili tuweze kuwa watu wema. Lakini elewa ya kwamba hatutajikaza kuwa wema, hatutatumia nguvu zetu wenyewe. Tukubali Roho Mtakatifu atawale maisha yetu na atupatie tabia hii ya wema. Mungu akubariki tena kwa somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Enyi Kristo, tuonesheni wema, tuoneshe wema, onesheni wema kwa majirani wote, kwani mtapata mibaraka ya Bwana.
Na tuoneshe
wema, onesha wema, wema, kwa kutenda mema kutawafanya wengi wamuone Yesu wapate okolewa.
Na tuoneshe
wema, onesha wema, wema, kwa kutenda mema kutawafanya wengi wamuone Yesu wapate okolewa.
Tuombe. Baba wetu mwema, tunakushukuru tena kwa rehema zako, kwa fadhili zako, kwa neema yako ya pekee. Ndio maana tunakuomba wakati huu ukatuumbie tabia hii. Kubali ushawishi wa Roho Mtakatifu akatuumbie tabia mwema, tabia mpya ambayo itatuwezesha kuwa wema katika maisha yetu. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya wandugu wote na wadada wote ambao wameshiriki video hii. Kwa rehema zako, kwa wema wako, kwa fadhili zako, ninakuomba uwatembelee na kukutana na mahitaji yao, ili wale ambao wamechoka na kuvunjika moyoni wapate nguvu, ili wale wanaohitaji msaada wako kwa lolote ukawatolee, ili wale ambao wanalemewa na magonjwa ukawaponye, katika jina la Yesu Kristo. Amen.